Ni siku ya tamasha la Simba Day, tamasha la 16. Vipaji vinatarajiwa kushuhudiwa katika dakika 90 za mchezo wa maonyesho kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Gor Mahia. Lakini nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa vipo vipaji ambavyo vimekuja kujionyesha ama kutafuta fursa zile ambazo wengine wameshazipata na wanataraji kuzionyesha katika uwanja. Bwana mtazamaji wa Wasafi Media, na kukutanisha na
Mr. Hossam Abdul Hashim.
Hossam Abdul Hashim.
Yes.
Mambo vipi?
Kama kawa brother.
Umechora kwa umahiri sana picha za msemaji wa Simba, Mpanzu nimemwona, Mukwala nimemwona. Wewe ni mnyama ama umechora tu kwa sababu una kipawa na kinakuingizia?
Mimi bwana niseme nisiongee unafiki, mimi bwana nimechora kwa mapenzi kwa sababu kama unavyoona tamasha la watu wengi, manake nimekuja kujitangaza kama kipaji. Kwa maana hata itakapotokea Yanga Day pia nitakuja pia.
Okay. Kwenye upande sasa, mnyama ama mwananchi?
Mimi kwa upande wangu Yanga au Simba, manake mimi mnyama bwana, niseme kweli.
Wewe mnyama. Haya, kwa machache hizi picha ulizoselect ndio watu unawapenda kwenye kikosi chako cha Simba?
Ya, kwa upande wangu mpaka nimewachora kwa sababu nilikuwa na uwezo wa picha zingine kuwachora wachezaji wote, ila kwa mpaka nimewachora hapa ndo ambao nina mapenzi nao.
Sawa, matarajio yako leo, kuna wachezaji wapi wameongezwa kwenye kikosi? Unataraji kuona nini ama kumshuhudia nani kwenye siku hii ambayo inatambulisha wachezaji wenu kwa msimu?
Kwa leo mimi natarajia kwamba kwa sababu wachezaji wengi ni wapya, kwa maana nategemea performance ziwe, yani nipate muonekano mpya kwa wachezaji, kwamba nione je, mpaka wamechaguliwa wana ubora gani katika timu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nina shauku sana ya kukiona siku ya leo.
Lakini leo mechi ya maonyesho tu tarehe 16 ndio kuna balaa la mtani hapa.
Naelewa, lakini mpaka imechaguliwa timu ya kama upinzani leo, japo Simba Day, ila imechaguliwa timu pinzani kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano kama ni sehemu ya tamasha, lakini wachezaji ndio sehemu pia ya kuonyesha ubora wao kwa sisi ambao mashabiki. Kwa maana mpaka timu imechaguliwa basi inamaanisha wachezaji wataonyesha uwezo wa kucheza vizuri.
Wachezaji wote waliotangazwa, ongezeko la watu kwenye kikosi chako, unajiona ukienda kufuta uteja ule wa tano wa kupigwa mara tano na mtani msimu huu?
Hapana, hiyo haiwezi kutokea tena, kwa sababu kama tulishateleza imetosha sasa. Maanake mpaka usajili tumefanya mwingine, kwa maana tunajiamini tunachokifanya, na imetokea mpira unadunda. Imetokea kwa sababu kuteleza mara tano sio kwamba ndo tumeshindwa, hapana. Ni sehemu ya kujifunza.
Bwana, mimi nikuache uendelee kufanya balaa lako.